Nitamjibisha na kuandika andika, amenisomesha mimi. Niache nisome huku kwenye simu yako moja. Nataka nimweke sawa naye. No, no. Na hii ni nini? Mbona makopa? Wewe mbona makopa huku? Nataka kudili na watu wengine wanataka kudili na mimi na mbona makopa? Ema moja kwa simu yako. Nataka kusoma ujumbe huu bibi, sijui bibi, sijui mdada, sijui mtu mzima kama ana akili. Alafu mimi sio huyo mtu. Kuthreatiwa kama mtoto mdogo kila muda. Wananionaje? Anaitwa nani? Blogger. We blogger unaogopa kuongelewa, we blogger gani? Na wewe toka huko. Uko live. Hi? Sikilizeni. Interview hapa. Endelee naye. Kwa nini nimeongea nini kibaya?
Mwenyewe na vitu ambavyo mwenyewe inabidi adili navyo mwenyewe personal, sio watu ya. Kwa hiyo mtu apendi tu uso wake ukiwa anaichua, anajiedit sana.
Sasa
Kwa hiyo tayari ni ugonjwa. Wallahi ni ugonjwa.
kitambaa nimeenda jana, nyinyi ndio hamjakuwepo. Sikilizeni kwanza. Diva, ujumbe wako moja ni usome. Ifike kipindi watu wajue sio kila mtu anataka matatizo, na baadhi ya watu, na sio lazima kulazimisha mtu azoeane au acheke na kila mtu. Imekuwa tabia ya mtu akitaka kutrend tu anapanga wazungumzie, wamzungumzie Diva. Wewe naye wewe mkelele na kuzungumzia filter yenyewe hujui kuja kununua hata nini. Wazungumzie Diva hapo, mtu anataka sijui ana wimbo mpya anataka kupush. Hiyo interview nimefanya muda wewe. Sasa sijajua wao ndo wamehisi mimi niko na trend. Kwa mimi nakujibia hapa. Alafu you are attorney, will meet mine and listen, this is not the time you can threat people on social. Girl, grow. Ama mambo ya wanasheria yako mimi ushanipelekaga vyo zamani. Wewe tafuta hela. Haya mambo wewe ni blogger. Blogger unaogopaje kuongelewa? Eti ninamripoti iti sijui nini amemention hapo imetosha. Na niliapa kukomesha hii tabia ya zamani, nilikuwa na huruma. As for now mpaka nataka Gigi awe mfano, achunge mdomo. Wewe sio mama yangu. Kuda dadako nitakutukana wewe, mimi siogopi mtu wewe. Alafu mimi siniandikia ya mambo mitandaoni. Yaani unataka kufanya sheria wewe fanya. Unataka kuonekana kwamba wewe una mikwala zamani bwana, ushazeeka bwana, nani siku hizi muoga bwana. Polisi yenyewe imewekwa ajili yetu sasa. Umenielewa? Na hiyo sheria imewekwa ili ifanye itungwe, alafu tuifuatishe. Na ndio sisi sasa ndio wewe. Hem, njoo live na nywele tano kama mimi naongea uongo. Mchezo. Hem, nimalize, unanikwaza sana. Mimi sio mtu mzima mwenzio. Alafu mimi tunagombana miaka yote. Alafu mimi sikuogope wewe. Alafu wewe ningekupaga ile wigi ulioniomba haya asingetokea. Haya mambo yote yanatokea kwa sababu vitu vidogo vidogo. Mimi nawe tunaongea. Wewe ndio umeanza kunichokoza. Nimekuta caption lako sehemu unatia huruma unaniongelea vibaya. Una tatizo na mimi. Wewe kwa nini ulikuwa unaongea vibaya? Na ninayo screenshot, usitake ni post. Usitake kuplay wewe Mungu mtu bwana hapa. Kwa nini wewe dada ni anaitwa nani? Diva, wewe ndo nikae mbali na mimi. Mimi nikiulizwa kuhusu mtoto naongea. Wewe si kioo cha jamii wewe. Kwa nini unaogopa kuongelewa? Yaani wewe umeaso, uko kwenye media. Kazi yako kuhoji watu. Okay, unahoji watu kuhusu maisha yao, mbona hakupeleki popote? Wanamalizana nawe. Nyenye nyenye, nakushtaki nakushtaki. Kwani nani anaogopa kushtakiwa hapa? Ukiangalia naogopa kushtakiwa mimi ni mimi ni wewe. Kwa nini unashtaki huyo? Unaenda kusema kwa mama? Hapana, baki hapo mtoto tubishane. Kwa nini unasema kwa mama? Unatagitagi kinamba. Mimi nitamuogopa Ambalulu kwa akili yako wewe naye. Wewe na wewe mkikaa wote nawalipia kodi na nawalisha. Si mnajua? Alafu mwenzio mimi nina hadi vimeseji vyako vya kuniombaga nitoke nawe. Sasa wewe kama wewe Diva tungeenda wapi? Hem, jiangalie kwenye kioo tunaenda wapi mimi na wewe? Ndo tumeingia kile club kama nani na ulivyo mrefu. Alafu usini threat, don't threat me on public. I don't even give a shit. You can just threat me eti kwamba kukomesha wewe. Wewe umekoma kwanza. Unaweza kunikomesha wewe, mimi najua mimi nimekoma leba, wewe unapajua hata leba na utu uzima wako. Unaweza kunikomesha kuliko manesi walionitoa mtoto chini. Wewe koma wewe. Mimi mtu mzima naweza nikakuzaa kuna kuvuta sigara. Mimi heshimu wewe. Na majukumu huna. So hii kama unahisi kwa type type kwa sababu una kazi za kufanya. Kwanza ungenunua fire extinguisher tu. Hiyo nyumba yako isingeungua, sio apartment, usingekuwa unalia. Maumivu yako ya kuungua usiniletee mimi, ungenunua. Huna fire extinguisher. Unataka kwenda kumshtaki nani? Unataka tu kuleta matatizo ya umeme, unaunguza unguza nyumba, funa hata fire extinguisher unakuja kunitingisha mimi kichwa changu unaweza. Sijui umechelewa kumchokoza ambalo sasa ambalo anachokozwa analopoka. Wewe na yote sawa. Sema tu wewe kuja live uwezo unabana pua, wewe unaweza kuandika. Mimi ndo wewe. Mimi naomba wewe nani unishtaki tu. Hii huyu vipi? Ka chizi. TCRA, I'm talking to Legal Action Channel husika na presenter. Channel hiyo Ya Alikiba. Huyo Alikiba umemhoji mara ngapi? Au kwa sababu nimeongea clown. Nikitrend nyinyi mnapata shida, nyinyi mnapendaga nikiwa post kitu nimetulia huko. Yaani nikiwa tu yani na furaha jamani. Nikasema basi mimi sasa hivi dada yenu napoteza kini, nina mpenzi, nina furaha, natoa muziki wangu, nafanya mambo yangu. Mtu anahisi kama anatumika yeye. Sasa wewe kweli wa kunipa mimi kiki? Tuongee ukweli. Mimi hata interview na yeye kufanya. Hebu chunguza vizuri. Mimi nishakwamba hata interview wewe. Mimi nimekuongelea ukweli. Sababu wewe comment yako unajua nachokiongea na mimi nitaipost ili watu wasiwe na taharuki. Nataka niipost hiyo comment hapo. Wewe si mzungu. Let me give you this in English. Let me tell you this. I don't give a fuck honestly. I'm this person, you don't even know me. You think you fear. Yani wewe, you are the one who having fear, not me. I don't fear anybody. By the way, I don't fear you. I don't fear my freedom. Mimi, my freedom. Because you say sijui, oh, I will shtaki you. Wewe umeanza kunishtaki mimi leo. Si bora utafute jipya. Bora ningejua utaniteka, eti utanishtaki. Sasa si ndio maana wameweka mafaili ili mtu shtaki mtu andikie. Shtaki. Sasa si mtoto wangu. Hii nani ni nani huyu Diva amenipost post kwa mimi natumiwa. Sijui nini, sijui ati interview ishushwe. Wewe umeishusha ya Bushoke. Wewe ulishusha ya Bushoke. Mbona mnapenda kujifanya nyinyi yani wewe uwakere watu ila wewe ukikero. Kwanza sijakukera, sasa hivi nataka nikukere. Hii post yako nyingine hii. Wewe nawe unanichamba na picha kali kama hii. Tafuta picha ambayo hata sina wigi. Unanichamba hivi, hebu angalia mtu unayemchamba afu angalia kwenye kioo mwenyewe ukoje. Uko sawa na mimi? Hivyo unaandikaje hivi vitu? Kwanza unapata free time. Mimi kwanza naamsha kumchamba Mange. Na sirudi tena maana unakuwa unaumia vidole. Eti sitaki kusikia mazoea na usiniongelee, nimeona interview yako natoa masaa 24 itolewe. Diva, afu wewe Diva unajua akili zako nazo sio nzuri wewe. Wakuongeze mshahara una data. Eti sitaki tatizo na where is the lie? Where is the lie, Diva? What did I say to threat you? Why I try to threat me in public and you put people to your team? Like you try to convince people to come. Hey, mimi sio Amber Lulu. Wewe na Amber nani better? Tuongee tu kweli. Amber, I think she's better than you. Yaani kuna vitu paka yani mnajua kuna watu mnaumwa. Yaani inawezekana sio wote ni vichaa ila jiba na mnaumwa sana, vichwa vyenu sio vizima. Yeah. Sasa where is the lie? You don't use filter wewe. Wewe hata sura yako nani anaijua moja? You have multiple fucking faces on Instagram, bitch. Like what the fuck is going on in your mind? And where is the audacity you have to post me like this? Like are you the law? Wewe tayari ushanihukumu mtandaoni and you come here to tell people like my lawyer, my attorney. Who doesn't have a lawyer? Who doesn't know the lights? Nyi vipi? Eh? Mi sipendi mazoea pia. Yaani mimi nikiulizwa kuhusu wewe ndugu yangu, ndio swali limekuja. Na mimi sio swali, wewe umeyachokonoa. Haya hapa. Ngoja kwanza ni search. Anaitwa nani yule? Hii comment ulikuwa unamwandikia nani? Ulitumwa. Wewe unanichokonoga mwenyewe unataka kuja kutia huruma. Hebu nunua fire extinguisher rafiki yangu na matatizo yako deal nayo. Si juzi tu umetoka kulalamika your apartment is on fire, right? Now you need your Instagram to be on fire or to be on trending. Please leave me alone, honey. Yani I'm not capable of your life. I'm not kabisa. You need to focus on something else. Your hustle, I'm not the fire who fire you. Okay? Don't try to make things like uone huruma mimi naonekana mbaya kila siku. Babe, stop na wewe. Nataka kuwa na hasira kufanya hivyo sio na hasira. Usishike huko. Style gani? Wewe. Ricky. Yeah. Wewe acha masia yake ya Mungu bana bana. Tuko live bana. Subiri kwanza. Nataka niwaonyeshe mashabiki zako sijui. Kwa nini unanichokonoaga wewe?
Unanielewa? Sababu you see me from the scratch, ukutegemea nitakuwa hapa.
Umeona hii?
Yes Diva, you never think I'll be here. Ukutegemea nitakuzidi followers. Kwa sababu sasa yeye anataka kulivaa kwa sababu ana kipaza sauti. Huwezi kununua Sidhani kama Diamond anakulipa kwa ajili yangu.
Wewe umeanza kunitishia maisha, mimi nilikuwa siko vizuri kiakili. Siku hizi nimeshaona matherapist wangu wanani take care. Wanajaribu kuongea na mimi. Cheki mparagraph ulioshusha dadangu. Akaunti yako hii. Cheki mparagraph. Sasa mimi nataka nikusomee ulichokiandika. Alafu kama wewe mwanasheria yako akija aje pia wewe kidogo ameenda skuli. Si unajua skuli yetu tulisoma basi tu. Ndio basi tu vichwa vyenyewe hivi ubongo na matofali yale ya shule kidogo, zile rangi mbili nyeusi na kijivu hatupendi. Nyeupe si na kijivu.
Lakini nisikize what you said here. Honestly, kipindi hicho watu waliungana for no reason. You are the one bring this back. You are the one ambaye unatafutaga matatizo wewe mwenyewe. Umekuja kucomment hapa eti oh, one week ago hii, acha kujifanya unaona huruma leo, wakati wiki moja iliyoisha huko kuna mapeji umeenda umecomment. Oh, hii barua ulikuwa unamwandikia nani akuonea huruma? Na mimi nikaja nikakujibu pale. Kwa nini tusibishanie pale? Leo ndo najifanya michizi. Mimi ukitaka tunagombana, ukinipenda tunapendana. Ni unachotaka unapokelewa. It's just like that. Eti kipindi hicho tuliungana for no reason. They early ganged up and still don't even understand how or why. I don't even keep close ties with them, with people like that. But truthful, I must have a necessary bond with everyone. Mzungu wewe. I don't even keep close tie with people. And truthfully, I never must have a necessary bond. Out of nowhere, more than 10 people. Aya, hao tisa niambiwe walikuwepo nani nilo timu hapo na mimi nje kutuka naye. This is almost 5 years or 3 something back. Where the nine people nilo team up now? Eti kwa ajili yako wewe. Nimepostiwa mimi, umecomment wewe. Wewe unapenda kutrend wewe, ndio unapenda ni kutrend na mimi. Ukipewa kiki utaki mnanitemesha mimate mimi. Ah ah. It's absolutely for no reason connected to me, including anayehojiwa. Anayehojiwa alikuwa ni nani hapa? Eh? Anayehojiwa hapa alikuwa ni nani? Huyo anayehojiwa kwenye hapa, hiyo clip mliona. Ni nani? Mimi nani ni mkorofi? Wewe, mimi nina ushahidi. Na ushahidi hadi message zako za, yani nina ushahidi wa baby, mimi nakuja hadi wewe. Eti wewe unaishtaki mimi. Mbona mimi sikukushtaki hivyo kuja huku wewe mimi sio wewe. Njo, yani please send. Eti unikomeshe we? Unikomeshe nini? Nini? Mdogo wangu nikopeshe milioni 2 nitakungengenge. Wewe tajiri wa Instagram. Wewe unikomeshe mimi. Wewe unikomeshe mimi. Yaani nina kipengele tu emu. Wewe unikomeshe mimi. Wewe ukuja kunikopa funi wewe. Wewe unakuja kuniambia siri za watu nikomeshe mimi. Wewe mwenyewe unahitaji therapist na mwanasheria wangu atadili na wewe. 'Cause yo, me, I'm not gonna leave you like that. You just think like you're dealing with stupid person, you're dealing with someone who understand. Na mimi nakujua wewe kuanzia class tunafanya kazi. We never like each other. You don't like me, yes. I don't like you too, honey. That's why ukiniambiaga ile na mimi uko mapati yenu maklabu usiku ni bebe twende hotel Element. Me, I can't carry you even in my bag. Hata ungekuwa tissue siwezi kutoka nayo because I know your mind. Mimi siwezi kukaa na mtu anashindana. Unashindana na mtu ambaye hata unijui. Listen, haukumaliza hapo. Huyo anayehojiwa eti the saddest part ni kiki tu za kijinga zilikuwa ambazo hazikuwa zinanihusu, sikuwa hata namuongelea mtu yoyote. Yani walikuwa wanatengeneza hasia content mbaya za ubaya over me. Mimi wewe kwa nini kutengenezea ubaya wewe? Mimi ni shetani? Am I your devil? Am I threatening you? Stop making people wanione mimi ni mkorofi sana. Which is naweza kuwa mkorofi. Ukitaka kunifanya mkorofi, mimi ni mkorofi kweli. Kwa sababu ni mchokozi. Wewe unachokoza wagomvi. Unatafuta nini? Aya, sasa unataka kiki. Tuna trend yote. Yeah? Wewe una akili, unaniposti mimi tena unaniposti nimebinuka kwamba watakuonyesha kama mimi ni mwanamke fulani. Wewe unaposti machozi unalia. Wewe usitafute huruma wewe. Fanyeni kazi. Watu tuko busy. Eti kiukweli uhalisia sinaga mazoea. I wasn't even involved in a drama well created. I hadn't say a word about anyone. I was little at home, resting, minding my business, unaware of everything. But that's life. Sometimes you're threatening people. Sasa peace yako itani threat vipi mimi Diva? Sijui hata unakaa wapi. Yaani sijui hata kuzoeana nawe katika vitu na kuepukaga kwa sababu nakujua kichwa chako. Mimi sina kujua. Sasa wewe amani yako mimi itaniumiza vipi? Unajua nilikuulizaje? Can you see my comment here? 'Cause nilivyoona hii page, mimi hapa hapa nikadili na wewe. Mimi sipendi uongo. And there's more three replies. I don't know these people. Nilimuuliza tu hapa hapa, sorry. Sorry. Are we in war, Diva? Since when unaojua ni mimi hapo na nilikuwa nimeteam up na nani dada yangu? Don't play victim card for no reason, please. We hakuna mbaya wala mbaya juu yako. Just take good care of your mental health first before blaming others. Kwa sababu baby, mimi mwenyewe siku hizi naenda kwenye mambo ya afya ya akili. Kuna muda nasikiliza tu hata YouTube hivi. Kuna muda baby, insomnia mnaijua nyinyi. Bipolar tu ndo mnaijua. Kuna insomnia, watoto hampati usingizi, mnakesha tunazula zula. Kwa kuna muda unaweka hata virain sound usikilize tu mvua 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 dai ikinyesha sio chache. Eh? Baby, matatizo ya akili ni kweli. So if you don't accept your problem and face your problem, PTSD, mental problem, Bipolar, psychopath are real things, honey. And if you don't accept yourself, huh? Natamani nimpigie Viki. Yule mtu kuna ugonjwa mtu ambaye yani sisi wote tunafanya sijui masajali, sijui tunaojichubua, tunaojiedit. Sisi ni wagonjwa. Sasa unakataa kwa mgonjwa. We ubongo huo uone. Wewe mtu unajua kabisa kwenye kioo hata ukijiedit vipi huyo unaolala na sura yako ni ya babako. Why? Watu tu kwani unafikiri unampostia nani? Si ungeposti chooni. You post it for us. And what do you expect me to say? Wewe tafuta watu wa kusujudia na kukuogopa, not the Giggy Money with the 7 years sijui hapa. Shoga yangu. Maisha yangu yenyewe nayaogopa. Niogope na binadamu. Yaani you wanna pray like you are God, you are God secretary, usikosewe, wewe una mwanasheria, wewe uwaposti watu kwa sababu wewe mimi mwenyewe nina misingi yangu na nimesajili jina langu BASATA, my dear. So when you post me and those kind of stuff utanielezea vizuri. Na hiyo interview niliulizwa na wewe jaji kituo. Wewe vipi? Si udili na clown ya. Mimi si msanii. Kwa hiyo unaona sisi tunadili na clown na pattern au tunadili na waandishi? Dili na waandishi wenzio, usidili na mimi. Mimi ni msanii, naulizwa najibu. Nikakwambia wewe, take good care of your mental health before kuwalaumu watu. Nobody hates you. We don't hate you. Hasa kama mtu tuna tatizo gani? Mbona unataka kuonewa huruma sisi? Mtu akacomment hapa love. Watoto wamejibu love. Huyu shabiki yako kakakwambiaje? Wewe naye Diva classic wako hata siuonage. Mambo yashapita kitambo, unakuja kujiandikisha sasa hivi. Yani wewe Mswahili wa Tandale. Kwa tumbo unaforce kuwa wakishua, ndo maana Abdulrazaki sijui mimi simjui, mume wake ana unaenda wazimu wa kujini sema mume wake Channel handsome boy anafanana na Liki kwa mbali, watu weupe. Oh, maisha ya Rihanna yani hawakuwa hata sijui nini. Hii ni wiki nzima wewe ndio umelifurumua huko, umenichokoza. Sasa kama watu hawajui hii, jamani, mi nampa kiki udada anaitwa Jojo Magazine underscore na kiverified. Kaangalia hiyo post ameposti when was this?
Real content. Find people. Watu wanateseka na mapenzi, watu wanajiua, wadogo zetu wanapotea na kudanganyika na mambo ya mapenzi.
Tena nilikushauri.
Why you stealing my content and you keep like yours? Kwa sababu inaonekana mimi ndo naongelea wao.
Alafu pengine msichokijua, jina la kipindi chako tu hiyo Lovey Dovey ilikuwa ni jina la kipindi changu kipindi nafanya kazi Clouds.
Trying to talk about.
Wewe uko Clouds Media, mimi niko Choice. Mimi nafanya Lovey Dovey, unafanya Razalo. Now you wewe una steal content. Na hii zamani kwa wewe una steal content na sisemi una steal nini. So now you want me to talk about you, girl. Find a good makeup artist, I beg. Leave me. Find money. This is not time for threatening people on social network kwa sababu umetype wewe. Huyu kichaa. Wewe una akili eh? Umeanza kuvuta bangi au unatumia nini? Are you okay? Like, are you talking to me like that on social? You're not my mother. You don't even know me. Here? Here? Jamani, mi hapana. Tuende tuwe taratibu. Bye. And listen, nimekujibu. Mimi siwezi kutaipia wewe. Mimi nawataipia watu wa Marekani. Kichambana watu wa Marekani huko ndo naandika nao. Ila nyinyi wa Tanzania wenzangu, nyinyi ambao wote tunashindaga njaa, tunachelewa kula tu, hatulali njaa. Watu wa da. Wewe unaweza kunichokonoa mimi tangu kesi yako ile, sijui watu wa Goba sijui nini nini nini, na sikukujibu. Nilikujibu wewe. Wewe unapenda kuchokonoa watu, lakini wewe ukichokonolewa, hasa ni kwamba ukweli. Those Mikocheni 600,000 700,000, come to Goba, we are living good life. Na kujibu leo kwa uwiano. Ulianza kutuchokonoa sio watu I beg, I beg, I beg, I beg, I beg. Oh, you're too old for this threat, oh, I beg. I beg. Me, I'm not your baby. You just come to social and type about me. I have a child. Did you know what I am capable of? My dear, you are not even entering my life. So your attorney, will meet my attorney. I mean, wanavyoita Kiingereza, eh? A lawyer, unaita advocate, you're a lawyer. Your attorney will meet my attorney. Those cases is for childs who scared of like you. Me, I don't scared of you. Like, you know that, right? So my fellow Mzungu, let's meet at court. And yeah, I want to go to court with you. And I want to show people how threatening and real people don't even scared of threatening of social. Me, I don't fear social web. Twende mahakamani tukasimame kizimbani pale. Ha, pambe tu watu huku kamera kiakia kesi kama Tundu Lissu isikilizwe. Don't tell me about this thing eti mimi wewe unaongea na simu unaongea na namba 100. Unafikiri unaongea na huduma kwa wateja? Chief, I'm Giggy Money fucking OG. I don't fear shit. Mpeleka wigi.
Ningekupaga lile wigi ulioniomba, yasingetokea haya dadangu. Si unajua? Na ile hela yani yasingetokea haya, singekuwa unaniheshimu. Sasa mimi naogopa kulogwa, yani najua mimi naogopa sana watu. Ningetwaga, yani naogopa. Yani ni wigi tu au na ile milioni 2 ya mkopo. Mbona kama vitu vingi? Kwa nini nimeongea kipi kibaya? Kipi cha kunitafutia eti na hashtag interview watu ishushwe? Walikuwa pale kameramani mshika mataa, mwojiji na ile glass ndio kwa nakunywa. Ha? Kwa sababu Diva kasema, who's Diva? Who are you? Girl, who you think you are? I don't know. I think you're sick. I think something is not right in your head. Huh? You're sick, huh? Shauri lako. Unajua mimi siku hizi kuna watu najibishana kwa sababu najua nyinyi ni wagonjwa. Kwa hiyo ni lazima tukazoeane kutafuta madaktari. Mental problem are real. People are sick. Bipolar is real. If you think I'm crazy, cause you are. Yaani huwezi kumnyoshia tu mtu ukasema eti yani huyu sijui mimi sio. Wewe kwa nini unajihisi wewe sio fulani? Kwa nini unajifananisha fananisha na watu? Who say you are someone? You are who you are. Love your ass, mjumbe. Ah, mjumbe wewe bwana. Love yourself, madam. Mimi just mjumbe, just deliver the messages. Then where? You wanna send it to the advocate? The lawyer. Tell them I'm living here, Big Six, huh? I'm waiting for you know what? The thing is, this rights has a rights. You always talk about people. Why you, yeah. Una sura 190. So you expect me? I don't even remember you, sis. Even you come here right now, I don't even know which faces you are like. For real, it's scary, bro. Like, yo, it's not good. Huh? Sisi tumetoa nyimbo mbaya lakini uzuri tuna enjoy. Just we love what we are doing. Huyo nani naye huyo mjomba alosema hivyo. Au mashangazi. Listen. Hivi nyinyi wenyewe mjiulize, wanaunganaga mashoga, ma presenter, mawasanii kugombana na mimi tu. Nigga, I'm chosen. Nigga, I'm a star. Nigga, I don't need to edit and all rebound to come here and talk to you, bitch. It's me, just being famous and I don't know why. It's me living my best life. I don't even know why. Sasa nisiwe na hela lakini I look like so rich to you. I'm stressing you like why? You have your business. You are ajiriwaring people. You have your big companies. Why you are being stressed with somebody like me? Because you know my motto is not your motto. You know my seat is very hot chair. Everybody wish to sit the seat I have. Mtaongelewa ila nikiongea mimi ndo mnajifanya maadvocate wenu wanaamka. Yo, huyo kwanza mnamtaja taja huyo. Huyo. Huyo nani mnasema sijui, anayesema sijui nyimbo yangu mbaya. Mimi nataka tu sema aseme kabisa kama hivi alivyoandika Diva. Unampost yani andika kabisa Giggy Money na Liki, nyimbo yenu mbaya nimsikie. Si unajua? Mimi nataka kusikia kabisa anitaje jina langu. Sio unanitunga tunga majina. Mimi unanitunga majina na kwa umechamba, umesaidia tu kuwapa memes na viclip vya kupost. Wewe hapendi kuambiwa ukweli. Mtu kama hapendi kuambiwa ukweli, mwenzangu futa social network. Kama hupendi kuambiwa ukweli, futa Instagram, futa Snapchat baby. Live your life. But is this kind of social? People will threat you, people will tell you the truth. Why we share? Why we share social network? Blog, eti mtu ni blogger jamani. Blogger unaogopa kuongelewa blogger. Wewe mwenyewe una blogization people. You blogization the people, you talk about people, you post the people habari mbalimbali. When it comes to your habari, you don't want people to blog you. Why you blog another people then? Why you have wewe? Vitu vingine mimi mniache. Yaani mngetafutaga tu watu waka yani jamani Jamani mimi jamani najua kuna mpaka mimi sijakataa kitu watu wanaomba Gigi mgonjwa, Gigi anauma. Ah, kuzidiana, mambo kuzidiana. Nyinyi mnaumwa sana. Baby kuumwa sio shida, nyinyi maututi. Yaani nyinyi daktari awafuate nyumbani ili muende naye. Maana hata kwenda hospitali sijui kama mna hiyo nguvu. You need somebody to take you and help you. Talk to people. Sometimes be open. Kama unaona therapist umwamini, wapigie hata ndugu zako, lia we, lia we, lia. Wakikuuliza nini, unaambia tu nimepoa. Baby, because we go through a lot. Sometimes you think everybody hates you, everybody ni mbaya. Asa mimi na nyinyi where and which? Jamani, Where and which? Nimelala na bwanangu, nimeamka na mwanangu. Yani where and which? I don't have outside life. You try to put my name out there because you wanna make money, you wanna make fame. You know Gigi, she's a highlighter. Nikishaongea highlight namba moja. And you know if you wanna go viral, just talk about me, bro. You know, yani you're just ifanye unataka kuonea huruma about me, bro. You be viral, bro. You trend in 0 minute, bro. Cause that is where God give me this bridge nyota, bro. Girl, you too old. Filter nazo zinaangalia umri. We, mimi tangu niko la pili nasikiliza kipindi. Ho! Kwani sijui mtu akijiedit? Kwenda bana, ni mama yangu afu wewe unabishanaje na watoto wako? Umri wenyewe hata uruhusu. Hey, I wanna go eat. Babe, tukale tena. Naomba mtindi wako. Ni. Ah, maziwa. Leta ninywe pa. Nikinywa maziwa na nani vidonda vina mtindi. Hajaweka sukari. Hii hapo. Ah, mimi naongea sana baby. Lazima ninywe na afya. Si unajua? Niko naye mume wangu, mpenzi wangu, sasa nitakaa peke yangu. Mimi michezo naipenda. Mapenzi? Mimi mapenzi nayapenda jamani. Sijui amenifanyaje. Yaani mimi mapenzi yananinogea jamani, siwezi kunengeneka. Baby, uchafu mwingine mimi siwezi. Yaani eti ni leo niko hapa. Unaye aka mimi natulizaga bolo baby, tutahangaishana na huyu naye nani makopa? Afu wanakutumia makopa mimi wananichanganya, waambie. Kwani hamna komiti nyingine siweke moto? Hizo love love mimi sitaki mambo kutumia na vikopa vikopa. Eh? Ama ushabiki gani baba? Mashabiki gani? Wakashabikia wazazi wao hivyo. Kwa nini mtu anashabikia makopa hivyo unaniumiza moyo mimi? Mashabiki zako wewe. Mashabiki zangu mimi tena. Unanifanya mimi ni wewe. Huyo sio shabiki na nitamjua. Makopa anakuja na kupotea. Mba mazi yangu. Unataka kuona? Kwanza uko mtupu, akikuona saizi tuna trend. Toka hapo. Nyinyi maisha magumu bado mtu uwaze basi tena na mtu sijui anakuchanganya. Nimuogope Mungu, nihofie kiama lini, nihofie tena kuna mtu. We tafuta chimbo la kuwatisha watu hapo, waoga huko. Somo. Sasa sinajua tabia yenu, mtaandamana, mtapigana simu sasa hivi, mtaweka press tumkomeshe. Inabidi achukuliwe defender. Nishasikia mimi nina voice zenu ubaya uzuri. Ngoja niwape story moja na muhifadhi jina kwa sasa hivi, la voice ninazo. Kuna mshenzi mmoja ananitukana mtandaoni. Eti akaenda kumlipa polisi anikamate. Cheki huo ubaya unaonifanyia. Alafu mimi sijawahi kuja hapa nikamwambia hata mtu. Eti kalipa polisi anikamate. Yule polisi akalia ile hela. Kuile ile hela akaja akaniambia fulani na fulani kanipa kiasi fulani na fulani nikukamate iwe hivi na hivi. Mimi nikamwambia kwa hiyo tunafanyaje, unataka kufanyaje? Ndio unaongea hapa na mtuhumiwa wako uliolipwa. Akaniambia sasa sio sababu ya kukamata, yeye ananiambia tu nikukomeshe. And I was like, really, you guys are living there. Sasa tu kama mimi sitodili tena na nyinyi. TAKUKURU itawafuata popote mlipo, maana voice ninazo. Kibaya zaidi hadi yule kaka nakutana naye hivi anamekasema siamini, mpigie na msikia kabisa jitu kashakamatwa. Hivi nyinyi, baba yangu mzazi mzee Stanford Joshua, nyota zake hizo kafanazo pale Mbezi. Mimi ni mtoto wa polisi by the way, siogopi polisi mimi. Mimi naijua sheria. Basi tu ndo nimeshindwa kuisomea. Alafu mimi nimenyoka baby. Yeah. Na kunyali hivyo kizungu wewe, njoo taratibu wewe. Yeah. Kwa elimu. Bye. Nimechoka sana. Nimechoka sana. Huu muda mimi ningekuwa ni wewe, unataka kumfanyia mtu vitu kama hivyo. Kweli unataka sijui kuonekana unaonewa. Unaniposti mimi. Alafu unategemea nitakaa kimya. Eti unanitishia tishia amani. Usinitishie tishia amani. Ni kosa la jinai kumfanya mtu aishi kisebusebu kiroho papo. Kosa la jinai kwanza. Wewe mwenyewe ni na makosa ya jinai. Wewe huko kwenye kioo watu Kwa heri Tariki. Nenda wapi? Nenda nje wewe. Unanifundisha mambo mabaya. Wewe unataka tu hapo nitende dhambi, mimi sitaki kutenda dhambi. Dhambi sitendi. Sasa baadaye mwambieni mimi sitaki mazoea pia. Bye. Maila vipi? Wifi fanya kazi hapo?